Mtazamaji, hali ya mafuriko katika kaunti ya Mombasa imeacha familia zaidi ya 200 bila makao baada ya nyumba kadhaa kusombwa au kuloa maji. Baadhi walikwama nyumbani au barabarani, huku wengine wakilazimika kuogelea hadi maeneo salama baada ya kunaswa kwenye maji ya mafuriko. Mwanahabari wetu kanda Pwani, Fatma Bugu Noketo wa taarifa hiyo.
Ni jiji la Mombasa Novemba 17. Mafuriko yamesababisha madhara makubwa katika baadhi ya maeneo kama vile Utange, Ziwa la Ng'ombe, Bamburi na Bombolulu.
Nimeamka nikatoka nje nikaona maji ndo yanafurika kweli kweli.
Wengi walilazimika kutafuta njia mbadala kukwepa mafuriko. Barabara nyingi zilijaa maji zikawa hazipitiki, kiasi cha baadhi ya magari ya uchukuzi wa umma kukwama barabarani.
Tunahangaika, tunahitaji kutengenezewa drainage ya maji. At least wakishatengeneza drainage ya maji ndio kazi itakuwa vizuri, la sivyo tunazidi kuumia na mvua inazidi kunyesha hadi Januari.
Abiria waliojaribu kuvuka walilazimika kutumia ujuzi wao wa kuogelea, hatua iliyohitaji ujasiri wa kutojali uchafu au vizingiti ndani ya maji.
Nilikuwa natoka Malindi na nilipeleka mzigo hapa Bamburi Zawadi. Ndio kufika hapo kwa kuna mabasi zinapita, kasukuma ile maji ikaangusha ukuta pale, ndio kajazana hapo. Sasa ndio gari yangu ikazima kabisa. Sasa nikawa sina otherwise. Siwezi ngurumisha, kingurumisha nitaiua. Sasa imebidi nikawa tu, hao ndio wamekuja kunisaidia.
Katika eneo hili la Utange, shule na maeneo ya kuabudu hayakusazwa. Maji yalisomba kila kitu na kuacha mabati yakielea majini. Wakazi wa baadhi ya maeneo sasa wameitaka serikali ya kaunti na shirika la Msalaba Mwekundu kuwafikishia maboti ya kuwawezesha kutoka maeneo walikofumaniwa na maji.
Kanisa pale, kanisa hili Chapel Light Chapel hili limeingia maji lote. Maji pale yako katikati, lile dirisha la chini la kanisa limezibika lote. Hata sidhani kama watu wataingia waabudu hiyo Jumapili.
Tulikuwa tukiomba mvua kwa siku nyingi, lakini venye ilivyokuja hii mvua imetuharibia mambo mengi. Isitoshe kumepoteza vitu vingi. Mkiangalia venye ambavyo mmeona manyumba watoto pia wameumia, alafu isitoshe pia tunahofia sana magonjwa. Maana kwa kweli mvua ambayo imekuja hii, kuna visima ambavyo vinatoa maji machafu. Kuna masiweji ambayo inaleta mpaka kwa manyumba vitu chafu.
Kadhalika sasa kuna hofu kubwa ya mchamko wa magonjwa yanayotokana na maji na kadhalika uchafu kama vile kipindupindu. Wakazi sasa wanalazimika kuhama makazi yao baada ya mabomba ya maji taka kuzidiwa nguvu au kukosa kabisa. Fatuma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.